No, mambo ya usalama yako vizuri na tumeshajipanga vizuri, vijana wetu wa Intel, kwa maana vijana undercover wapo, vijana wetu wa operation wapo, vijana wetu wa upelelezi wapo na operation wapo. Kitu tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kila kitu kinakuwa in place. Kwa hiyo kimsingi tuko vizuri. Lakini kama kuna watu wachache wanataka kuharibu hii shughuli yetu, shida tulionayo, basi tutawajibisha kwa mujibu wa sheria. Sheria zipo kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu.
Hebu tuambie IGP, wewe Mzee Mkapa ameacha alama gani kwako?
Gharama kubwa sana, kubwa sana sana sana. Kwanza akiwa Mheshimiwa Rais, wakati huo ndio nilipewa nafasi nikawa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo ukubwa wangu ndani ya jeshi umeanzia wakati ule. Lakini Mzee Mkapa wakati ule amejitahidi sana. Unajua kwa kuna makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwenye mabenki. Alijitahidi sana, walikuwa wanafanya ule ujambazi wengi tulikuwa tunawakamata na tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini kuna nyumba nyingi amejenga polisi, siwezi kuzitaja. Maeneo mengi amefanyia jeshi la polisi. Kwa hiyo kwetu amefanya mambo makubwa sana. Hapa tulipo jeshi la polisi sasa, unavyoona ukakamavu, unavyoona uwezo wetu wa kupeleleza cases, Mheshimiwa Mzee Mkapa amechangia kwa kiasi kubwa sana.
Nikupe pole sana,
Na wewe nikupe pole sana, tumwombee, ametangulia mbele ya haki, lakini wanasema yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake.
nikushukuru sana, nikutakia kila la heri.
Asante asante sana, asante.